Habari, karibuni darasani. Leo tunaendelea na darasa letu la kufanya makeup. Okay, jamani, kama ni mgeni hakikisha una subscribe. Hii inayopaka hapa ni primer. Primer inasaidia makeup inakaa muda mrefu, lakini inasaidia kuiprotect ngozi ya mteja. Unajua kuna zile ngozi zingine ambazo ziko very sensitive. Tunaelewana? Okay, hii inayotumia ni styling soap kwa ajili ya kulaza nyusi za mteja wangu. Tazilaza vizuri tu kama hivi ambavyo unaona. Alafu baada ya hapo sasa nitakwenda kutumia wanja wa penseli kuchora frame. Tunaelewana? Hii frame nayochora hapa nitachora pande zote mbili. Nitachora upande wa chini na upande wa juu, upande wa kulia na kushoto. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na magrupu yetu ya online, jamani, namba zetu za simu ni hizo hapo. Darasa ni shilingi 12,000, utajifunza makeup, kusuka na vitu vingine. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sawa? Haya, tenda ku define wanja wangu kwa kutumia concealer. Concealer itanisaidia kushape na wanja wangu utanyooka vizuri sana. Sawa? Mbali na hapo, nazidi kuwakumbusha tu. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu ya live, karibuni sana. Tunafundisha kufanya makeup aina zote. Vile vile vifaa vyote ambavyo mimi ninavitumia hapa. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa, full set ni shilingi 200,000 mpaka 220,000, seti ambayo ina ujazo extra. Kwa sisi tunazidi kuwakaribisha sana sana sana. Okay? Haya, kwa hiyo nita shape wanja wangu kama hivi ambavyo unaona, nita shape pande zote mbili, nita shape na upande wa juu. Kisha mistari yako inanyooka vizuri. Na ili ujue makeup, make sure kwamba unafanya mazoezi jamani, umefanya mazoezi, huna wa kumtumia feedback, lipia 12,000 ya kujiunga kwenye grupu, tuzidi kukufundisha. Tunaelewana? Usichore tu ukakaa na makeup yako au na picha tu kwenye simu, haujajua kama umepatia au haujapatia. Hapana. Njoo tukurekebishe, njoo tuzidi kuelimishana, uzidi kufanya mazoezi, uzidi kuwa bora zaidi. Tunaelewana? Hapa naenda tena kuchora frame upande wa juu. Naenda kushape wanja wangu upande wa juu kama hivi ambavyo unaona, kisha nitakwenda kuiblend concealer yangu vizuri ili niendelee na hatua nyingine. Kama utakuwa una swali, una chochote, basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Sawa sawa. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga madarasa yetu ya online, unapowahi kulipia darasa ndio utajifunza vitu vingi zaidi. Kwa wale ambao mnanunua vifaa kwetu, darasa ni bure kabisa wiki nzima ukinunua seti ya 220,000. Ukinunua seti ya 200,000 darasa ni siku 3. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha sana wateja wetu. Haya. Kwa hiyo utafanya makeup kama hivi ambavyo unaona. Itakuwa ni makeup ambayo ni nzuri. Nitachora wanja wangu tu vizuri kama hivi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahisi labda ni okay, sorry kwanza, naomba ni blend hii concealer. Nita blend concealer hapa, itanisaidia baadaye kwenda kupaka eyeshadow yangu. Unaweza ukaitumia concealer kama base kama hauna base, lakini ukiwa na base itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa wale ambao watahitaji eyeshadow base zipo kwa shilingi 25,000 tu, ni nzuri sana. Kwa hii naopaka ni powder, itasaidia kuficha ile concealer yangu. Kwa hiyo nita blend powder yangu vizuri kama hivi ambavyo unaona. Okay? Haya, so nita blend hivyo and then nitaenda kutumia highlighter kwenye kona hapa ya jicho kama hivi ambavyo unaona. Nita blend highlighter yangu vizuri and then hii ninayotumia ni base. Base itasaidia eyeshadow yangu ishike vizuri zaidi. Kwa wale ambao mtahitaji base kama hii ndio nilikuwa naisemea shilingi 25,000 tu. Ni inasaidia shadow inashika vizuri, lakini pia hii inadumu muda mrefu. Sio kile kitu cha kukaa siku mbili siku tatu kimeisha. Haya, nitakwenda kuendelea sasa kupaka eyeshadow zangu kama hivi ambavyo unaona. Okay? So, wakati napaka hii eyeshadow, nikwambie tu kwa wewe ambaye mwanafunzi unatamani kujifunza makeup. Tunafundisha makeup nzuri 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 mno, na hata kama haujui tutakufundisha vizuri na end of the day utajua. Ndani ya mwezi mmoja tu unajikuta umeshajua makeup nzuri sana. Okay? Haya, karibuni sana kwa wale ambao ni wanafunzi wetu, namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa, namba ni hizo hizo. Kwa wale ambao mnahitaji darasa la online, namba ni hiyo, njoo WhatsApp tutakufundisha tu vizuri. Sawa, kwa make sure kwamba una join magrupu yetu. Kina upaka ni eyeliner. Eyeliner itasaidia kuchonga jicho la mteja wangu, lakini pia itaifanya makeup yangu end of the day iwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Okay? Kwa nitachora eyeliner yangu kwa kuinyoosha vizuri kama hivi ambavyo unaona. Nitachora na upande wa chini ili kuishape vizuri, kuifanya makeup yangu mimi iwe safi.
Sawa? Okay, haya. Nitachora kama hivyo upande wa chini and then nitaenda kuchora na jicho lingine, kisha nitakwenda kumsafisha tena mteja wangu. Unaweza tena ukatumia a primer in case kama kuna sehemu uliifuta bahati mbaya, it's okay. Kama haukuifuta, kwa hiyo utaendelea. Kwa hiyo nitaenda tena kupaka tena primer and then nitakwenda ku apply foundation. Foundation zetu ni nzuri, ni full coverage. Kuna wale ambao mnahitaji tu foundation. Foundation moja ni shilingi 25,000. Foundation ni nzuri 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 mno. Yaani ni foundation ambayo ukiipaka we mwenyewe unahisi utofauti. Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo nitai blend foundation yangu vizuri kama hivi ambavyo unaona. Nita blend pande zote pande zote pande zote and then concealer. Nitakwenda kupaka zile sehemu ambazo nita highlight chini ya macho kama hivi. Alafu nitapaka kwenye chini ya mdomo, kwenye huo mshipi wa pua. Okay. Nitai blend tu concealer yangu vizuri kama hivi ambavyo unaona. Sawa? Kwa blend, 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 blend it well. I blend vizuri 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 sana. Sawa sawa, eh? Umeona? Haya. Kwa hiyo huku napaka hii ni blusher, itanisaidia mimi makeup yangu iwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kama utapendelea color hii ambayo nimetumia mimi, it's okay, ni nzuri pia unaweza ukaitumia. Kwa after that nita blend tu blusher yangu vizuri, na makeup inabidi ublend muda mrefu. Make sure unafanya mazoezi ya mara kwa mara ili kufanya makeup ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Okay. After that tutakwenda kutumia finishing powder. Nitaenda kutumia powder ambayo itakuwa ni final kama hii ambayo unaiona. Okay. Kwa hiyo nitapaka poda yangu uso mzima. Sawa sawa, eh? Okay. Nitapaka uso mzima kama hivi. Nitapaka na chini huku kila mahali kila mahali. Sawa, eh? Ambapo hii itasaidia poda yangu pia iweze kukaa vizuri na makeup yangu itakaa vizuri zaidi. Pia unaweza ukatumia setting powder kwa ajili ya kuziseti zile sehemu ambazo tulipaka concealer, you see? Okay. Haya. Kwa hiyo nita set kama hivyo. Poda yetu kama hivyo ambavyo unaona jamani. Kama unatamani kujiunga na mafunzo yetu ya live, chuo kimesajiliwa, chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kuna wale ambao mnasema jamani, sasa mimi itakuwaje Dar es Salaam sina ndugu? Jamani, hosteli zipo, tutakufundisha vizuri na hakuna ujuzi, yaani hakuna umbali kwenye ujuzi. Kuna labda mnasema sijui Dar ni mbali, hapana. Njoo usome, njoo upate kile ambacho unastahili. Sawa sawa? Usirahisishe alafu mwisho wa siku wajikuta haupati kile ambacho unakistahili ukapoteza muda wako. Njoo darasani tukufundishe. Mimi mara nyingi huwa nawaambia, jiulize tu unasoma kwenye video hivi na unaelewa. Ukija live my dear, utajua vitu vingi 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 sana, na uzuri wa elimu yetu sisi haichagui. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, tunakufundisha na unajua. Kwa karibuni sana muweze kutumia fursa hii ya urembo na ususi, yani kwa ufupi utatoka ukiwa upo complete. Asante na karibu ujifunze nasi. Sawa sawa, eh? Haya. So finally nitakwenda kutumia highlighter kama hii ambayo unaona, kisha nitakwenda kutumia highlighter kwenye sehemu juu ya mdomo, kwenye paji la uso, and then nitakwenda kupaka lipstick ambayo itasaidia makeup yangu mimi iwe nzuri zaidi. Sawa? Lipstick, make sure kwamba unaichonga chonga chonga lips zako vizuri vizuri vizuri. Kuna wale ambao wanapenda contour, unaweza ukacontour kutumia poda kama hivi ambavyo nakuonyesha hapo, lakini inategemea kama unatumia concealer it's fine, kama unatumia poda pia it's okay. Sawa? Chochote tu ni sawa, mradi tu makeup yako ikae poa. And then nitakwenda kutumia lipstick ambayo itakuwa ni dark upande wa chini, na upande wa juu nitaenda kutumia lipstick ambayo itakuwa ni katikati nitatumia light and then juu nitatumia ambayo pia ni dark. You see? Haya. Kama utakuwa labda una swali sehemu hujaelewa, niandikie kwenye comment. Kama unataka mafunzo ya online, unapowahi kulipia darasa ndo ambapo unajifunza vitu vingi zaidi. Tunaelewana? Kwa hiyo karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi. Okay? You see? Haya, finally nitaenda kuweka glitters katika sehemu ya macho kama hivi kuifanya makeup yangu izidi kukaa au kuwa nzuri zaidi. Yeah.
And baada ya hapo nitakuonyesha muonekano wetu wa mwisho ni kama huu ambao unauona. Umeona dada alivyopendeza jamani. Hapa nitamvalisha tu full lace wig zetu hizi ambao unaivaa tu bila kubandika. Umeona alivyopendeza? Yeah. Lakini pia kwa wale ambao ni wateja mnataka hizi full lace wig zipo kwa shilingi 320,000, unaivaa bila gundi, ni nzuri, ni quality, ni pure original. Closure yake iko full, yani ukivaa mtu anajua ni ngozi yako. Sawa sawa. Kwa hiyo karibuni sana, unaweza kaibana kama hivi, ukaiachia, unaweza kaibana style za tofauti tofauti tu, vyovyote ambavyo wewe unaihitaji. Mimi niseme asante na karibu ujifunze nasi. Nikukumbushe tu usiondoke bila kusubscribe channel hii. Gusa batani nyekundu iliyoandika subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Mimi jina langu ni Farida Othman na endelea kujifunza.